Ikiwa ni hali ya kuweka mji safi, Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar wamefanya ukaguzi na wafanya biashara wa Mji Mkongwe wanaoweka bidhaa nje ya maduka na sehemu ambayo sio rasmi kufanyia biashara. Ukaguzi huo umefanyika katika Mji Mkongwe wa Zanzibar, wilaya ya Mjini Magharibi, wakishirikiana na wakurugenzi wa Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar. Akizungumza baada ya ukaguzi huo, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mji Mkongwe Mheshimiwa Ali Saidi Bakari alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu ni Ali Said Bakari, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe. Kwenye zoezi hili tuseme ni zoezi endelevu na si zoezi la sabuni. Hili zoezi ni zoezi endelevu ambalo lengo ni kuhakikisha Mji Mkongwe ambao ni kitovu cha utalii, lakini pia ndio mji wetu mkuu kwa Zanzibar, ni Mji Mkongwe. Kwa hiyo ni kuhakikisha mji uko katika hali nzuri, ikiwemo kuhakikisha maeneo ambayo sio rasmi ya kufanya biashara yanakuwa safi, wafanya biashara wanakwenda kufanya biashara kwenye maeneo ambayo yametengwa na serikali. Tuna masoko mbalimbali ambayo yapo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwanasihi wananchi waweze kufanya biashara zao kwenye maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ya barabara, maeneo ambayo yametengwa kwa watu kupita kwa miguu na maeneo ya parking za magari. Haturuhusu kwa njia yoyote mtu kufanya biashara katika maeneo hayo. Kwa hiyo operation hii itaendelea na tunaomba watu watii sheria bila ya shuruti. Ni kuambia wafanya biashara sheria zipo na adhabu zipo, na adhabu zake ni fine zake ni kubwa. Faini zinaanza kuanzia 300,000 kama utakuwa unafanya biashara kwenye au unazuia maeneo ambayo yanatakiwa watu watembee kwa miguu, ukazuia kwa njia yote ile, kama kwa kuweka meza ya biashara, kwa kuweka chombo ambacho hakitaki kikae hapo, kisheria ni kosa kwa sheria za Mji Mkongwe na faini yake ni kuanzia 300,000. Kwa hiyo tunachotaka wafahamu kwamba hili ni kosa kisheria na wanatakiwa wasifanye hivyo. Na hapa tunazungumza maeneo ya Mji Mkongwe yote. Nje ya Mji Mkongwe zina sheria nyingine ambazo zinafanya kazi za manispaa, lakini eneo la Mji Mkongwe sheria za Mji Mkongwe zinafanya kazi 100% na lazima sheria hizo zifuatwe.
Naye mkurugenzi idara ya elimu, utafiti na uwekezaji, Mamlaka ya Hifadhi Uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar, Mheshimiwa Asha Ali Hassan amesema wafanyabiashara wanatakiwa kufuata sheria zilizowekwa ili kuweka mji safi.
Hili hapa ni kwamba ni eneo la wazi na halipaswi kuweka biashara za nje. Na isitoshe wafanyabiashara wa hapa tumeshawaonya kwa siku nyingi, kutokana na pia ni hatarishi ya hili jengo. Sasa hivi hili jengo ni bovu na limeshachoka sana, na unaliona tumeelekea showroom. Hizi showroom sasa hivi tayari zinaonekana dalili ya wazi kwamba zimeshachoka na wakati wowote hili jengo linaweza likaporomoka. Kwa hiyo hivi leo vitu tunavichukua, kwa hiyo itakuwa funzo kwa huyu alioshusha mizigo pamoja na wengine wanakuja baadaye kuja kufanya biashara zao.